Mtazamaji, kwenye sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari Wikendi nizidi kukupasha. Katika pilika pilika za kueneza Injili katika jamii ya Pokot, mishonari June Estes alienzi tamaduni za Pokot, tamaa yake ikiwa ni siku moja atafunga ndoa kwa tamaduni za jamii ya Wapokot. Na kama jinsi mwanahabari wetu Christine Kamau anatusimulia, ndoto ya Estes ilitimia mwaka huu baada ya babake wa kupanga Mzee Peter Loyamuriak kuongoza jamii hiyo kuandaa harusi ya aina yake.
Ni miaka 9 baada ya Theresa June Estes kutoka Marekani kufanya harusi na mpenzi wake Tony Estes katika sherehe iliyotia maanani kila tamaduni ya Kipokot. Kulingana na Theresa, jamii hiyo imemchukua kuwa mtoto wa kupanga na mzee mmoja Peter Loyamuriak.
Thank you.
Katika kijiji chao cha Chepungus katika kaunti ndogo ya Tiaty, mamake wa kupanga Chepurai Loyamuriak alimvisha nguo za harusi, kisha kina mama wakaimba nyimbo za baraka. Huku haya akijiri, mpenzi wa Theresa Tony Estes alikuwa katika nyumba ya babake wa kupanga Estes katika majadiliano ya kulipa mahari. Majadiliano haya yaliendelea kwa saa 2 ambapo Tony alielekea kumpokea mkewe mpya.
I have lived among them. The families have adopted me. Even this one is my brother. And when I told them I was going to marry Tony from the U.S., they insisted that I have, since I am one of them, a traditional Pokot wedding. And so today is my wedding day.
This morning we got up and got dressed in our traditional American clothes, and then we killed a camel for food for the people today to be eaten after the wedding. And then we dressed in our wedding attire and then went to Baba to get blessing.
Kuja kwake Theresa kumeleta maendeleo mengi katika jamii hii, kwani masomo yameendelezwa na miundo misingi kama barabara kuundwa, jambo ambalo jamii ya Pokot Mashariki imefurahia.
Siku ile ya kwanza mama mpaka alifika area hii, hatukukuwa na barabara, hatujui hata nini, hatujui hata maneno ya kanisa, akatufunza mpaka tukajua Mungu.
Watoto waende shule, lakini culture yetu tusiache nyuma. Kama kuna culture ambayo inafaa tudumishe, kama ile ya Sapana, kama ya Dango, hiyo tusiache. Lakini kuna zingine ambayo sisi kama Wapokot tunafaa tumeona ni inatupeleka nyuma sana, hiyo tuache. Kama mambo ya kutahiri wasichana ni mbaya, watoto kuoleka mapema ni mbaya. Lazima kuna maneno ambayo inastahili sisi kama Wapokot tuache.
Tatizo la ukeketaji kwa wasichana na ukosefu wa kuelimisha ni tabu zinazoendelea katika sehemu hii, lakini uwepo wa mishonari kama June aliyejitosa katika jamii yaweza kuimarisha jamii kidesturi. Christine Kamau, KUTV.
Shukran Christine Kamau kwa taarifa hiyo. Tukisonga mbele ni